Ndani ya jamii yetu tuna mtihani mkubwa wa idadi kubwa ya wajane. Wajane wengi mno. Na wajane hawa wanapata shida ya maisha. Ni matumaini yangu kwamba sote kama jamii tutajifunza na tutatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa Zanzibar, Unguja na Pemba kumeanzishwa vyama vya wajane na idadi yao kubwa mno. Hii inatokana na watu wanaacha ovyo bila utaratibu. Lakini kupitia tatizo hilo tunapata pia watoto wengi waliotelekezwa. Maana watu wako baadhi yetu wanaacha, lakini wanaacha jumla, wanaacha mke, wanaacha na watoto waliokuwepo. Hii ni tatizo kubwa katika jamii. Watoto wengi wa aina hii maisha yao yanakuwa magumu sana. Mimi nalizungumzia kwa mtazamo wa kijamii. Ndani ya Zanzibar yetu tatizo hili ni kubwa. Kwa hivyo tulizingatie na tuhakikishe kwamba tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena nishukuru, na ombi langu kama kawaida kwenu, basi muendelee kutuombea dua sisi viongozi wenu ili tuweze kutekeleza yale ambayo tumeahidi, na kwa kweli tulioahidi ni mengi na tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu katika hilo pamoja na dua zenu.
Hayya 'alal falah.